Nabii Mashimo unamfahamu?
Nabii Mashimo.
Mm.
Sasa naacha kumjua nabii ambaye anatrendi mtandaoni.
Eh.
Nabii Mashimo ndio nabii ambaye alisema alitumwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kumutoa mwanamdada mmoja anaitwa Ambaruti kipindi amefanya kuna something na joki ambaye kwa msuri.
Mm.
Kwa hiyo alisema alitumwa na Mungu aende akamkomboa akamtoe nani? Kwa hiyo ndo alienda kutoa msamana.
Mm.
Lakini pia Nabii Mashimo juzi juzi ametrendi kutoka kwa baba Nabii Jodefi, nabii mkuu.
Mm.
Inaonekana kuna namna kama alienda kama alitaka kuleta mfarakano, furugu kidogo pale. Kwa hiyo nabii akasema mtumishi Mashimo yuko hapa, ukija nyumbani kwangu nafuata sheria ambayo unapewa na wale watumishi wake.
Mm.
Usinilazimishe nimuone kuna mtu fulani ni mbaya, mwingine ni mzuri.
Mm. Mhm.
Toningo.
Sasa bwana, mi naona naye pia ameingilia sakata la Manara.
Ebae.
Na kitu alichokisema kuhusiana na sakata hili la Manara, akasema kwamba alishai kumtabiria Manara kwamba atapata anguko.
Ebae.
Sawa, atapata hiyo.
Atapata pigo.
Kwanza mojawapo alishai kumtabiria kwamba atafukuzwa kama msemaji wa Simba.
Ebae.
Kipindi cha nyuma si alikuwa msemaji hivyo eh?
Wasimba.
Na ikaja ikatokea hivyo.
Ebae.
Akaja akamtabiria tena kwamba kupitia hii ndoa ambayo umeoa, alioa wake wangapi?
Wawili.
Tena
Kwa bashasha.
kwa bakshakisha sana.
Ebae.
Akawa aliweza kumtabiria kwamba na hiyo ndoa haitafanyaje?
Aitaga.
Haitakaa.
Ebae.
Labda tusizungumze sana sisi.
Ebae.
Sisi tusifanyaje?
Tusizungumze, lakini pia tusiwapuuze sana watumishi wa Mungu.
Tumsikie. Eh?
Tusiwapuuze.
Haji Manara ajichanganya, akanitukana sana, nikamweleza mambo yafuatayo. Miaka mitatu nikamwambia nafukuzwa Simba, nikamtajia tarehe, mwezi na mwaka. Nikatokea vile vile juzi kati hapa akaanza kuoa wanawake watatu, wanne, watano, yani amejimamafanya hapa mjini. Nikamwambia mambo yafuatayo, hapo hakuna nini, hakuna ndoa. Wanawake wote aliowaoa watakimbia. Melafu na mimi nilimwambia haya, nilimwambia asipotia agizo langu, nimepata zuri kama nabii itamkosti sana.
Unajua ni agizo gani alilolisema?
Ebae.
Hmm?
Alikuwa na maneno ambayo alitoa.
Kuna maneno aliyasema. Alafu kitu kingine akasema, alivyosikia kwamba Haji Manara ataitisha presi, akasema asisubutu.
Ebae. Ebae.
Sawa eh? Kuzungumza lolote kuhusiana na mke wake huyo.
Ebae.
Sawa eh?
Ebae.
Kwa sababu pia yule mke wake ni dada yake na
Mama Chimo.
Mashimo.
Sasa leo Haji Manara analia nini? Nani amemkosea? Rushaina hajamkosea tena, akienda kumsema mimi nitaingilia kati. Mimi kama kaka nitatoa tamko. Kumbuka huu ni dada yangu, nitatoa tamko ambalo mwaka huu umeelewa, atafunga nalo. Sasa basi, ili mabaya mtoke yote haya, Haji Manara popote alipo atafute shilingi milioni 30 ailete mbele ya miguu yangu. Sasa katika hiyo milioni 30 anapokuja nayo nitaitamkia. Kati ya milioni 30, milioni 3 itabaki mguuni mwangu, sababu tayari itakuwa imebeba nini? Imebeba neno ya kumwinua, ya kuimarisha na kumwondolea mabalaa yote.
Kumekucha.
Ebae. Kumekucha.
Kumekucha.
Milioni 30 apeleke.
30 aipeleke. Alafu kitu atakachokifanya nabii, milioni 3 zitabaki pale miguuni.
Ebae.
Maana apeleke pale miguuni kwake.
Ebae. Ebae.
Alafu milioni 27 zitakazobaki atamwambia Bwana Manara rudi nazo.
Ebae.